Parce que sina sango haitumiki hapa vizuri.
10 minutes are remaining. You tell me.
Leo ni quantième jour,
Today is which day?
neuvième jour. Tulianza mu premier jour,
The 19th day. We started from the first day.
watu walifikiria tutaweza, tutaendelea.
We thought we are not prospering.
Bien-aimé, kitu yote inaanzaka na hatua moja.
Beloved, everything starts with a step.
Haleluya.
Amen.
Mungu iko na haja ufanye hatua moja ndani ya maisha kusudi akusukume uendelee ndani ya maisha ya Ukristo.
The Lord wants you to make one step in your life so that He may pull you to go. In Christianity, let me tell you, we do not make a step so that we may go backward.
Acha nikwambie, hatufanyake hatua juu tuanze rudia tena na hatua za nyuma. Tunafanyaka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka tutafika mahali tuko tunaenda.
We make a step after step, step after step, step after step, up to when we shall reach where we are heading.
Haleluya!
Amen.
Kama vile tuko na miguu ya kusonga mbele, kama vile tuko na miguu, miguu yetu haifungiwe sawa miguu ya Lazaro, miguu yetu inafunguliwa, ila katikati yetu kuna wale miguu yao inafungiwa.
As we are having feet to go forward, as we are having feet, we are not at the same place. Like the feet of Lazarus, our feet are free. But in our midst, there are those that are tied.
Irabashakayanda.
Jesus, may the Lord visit you.
Mungu akutembelea asubuhi ya leo. Toke hapa umefunguliwa.
Leave this place when you are delivered.
Wewe mwenye miguu yako inafungiwa, ninaomba Mungu akutembelee leo.
You came when you are tied. I want the Lord to visit you.
Utoke hapa miguu yako inafunguliwa.
Leave this place when you are untied.
Kwani hauwezi fanya hatua, hakuna mahali unaweza enda wakati miguu yako inafungiwa.
You can't make a step. You can't go anywhere when your feet are tied.
Mtu mwenye miguu inafungiwa, mikono inafungiwa, anafunikwa uso, iko kama vile colis.
Someone who is tied, their hands are tied, their face too. You are like a luggage.
Haleluya.
Amen.
Iko sawa vile colis, hakuna kinaweza fanya.
You are like a luggage. Nothing you can do.
Ndiyo kwa maana unaona malgré Lazaro kufufuka, miguu inafungiwa, mikono inafungiwa, uso inafunikwa.
That is why for Lazarus, that feet were tied, the hands were tied, the face were covered.
Yesu akaangalia akasema, neda, rafiki yangu haiwezi kuwa hivi.
Jesus saw and said, "No, my friend can't be this way.
Rafiki wangu, mie Mungu aliyeumba vitu vyote, ya kwanza yeye nilimuumba sawa na mfano wangu, sawa na uso wangu, kwa hali yangu.
My friend, me God, who created everything, the first thing him, I created him as myself, as my image, with my aspect.
Mais saa hii malgré kufufuka yake, mais iko namwona iko sa colis,
But now, though he has resurrected, he's like a luggage.
iko colis.
He's like a luggage.
Colis ndio wananyangulaka, colis ndio wanasukumaka.
A luggage is the one that they carry. A luggage is the one they push.
Toka mwile maisha ya kukua sawa vile colis, kila kitu wanakusukuma, kila kitu wanakubeba, haufanyi hatua wewe mwenyewe, yote unafanya banakufanyizia.
Live that life that you are like a luggage. Everything they push you, everything they take you. You do not make a step by yourself. Whatsoever you do, they do for you.
Mungu hana haja ya macolis ndani ya kanisa.
God doesn't need luggages in church. Neither.
Mungu iko na haja ya watu ndani ya kanisa.
He needs people.
Hata kama Yesu alisema kama hamuniabudu nitageuza majiwe itaniabudu, ni kusema alishiwa.
Though Jesus said, "If you do not worship me, I'm gonna turn the stones and it will worship me."
Yesu hana haja majiwe mwabudu.
Jesus does not need the stones to worship him.
Yesu iko na haja watu wa mwabudu.
He needs people.
Ni wakati anaona anaishiwa na watu wenye aliumba juu wa mwabudu wakwe vyombo vyake, ndipo alisema basi kwa hali nyingine hata mnanidecevoir, nitageuza majiwe itanidecevoir.
And when people are done, people that he created to worship him, to be his instrument. That's when he said, "If you deceive me, I can turn the stones upside down and they worship me."
Mumufungue na mumuache aende.
Untie him and let him go.
Yesu aliona Lazaro anafungiwa malgré kutoka ndani ya kaburi.
Jesus saw Lazarus was tied, though he was from the graveyard.
Atue kama alitoka mkaburi kwa ruka hivi.
I don't know if he was jumping.
Atue kama alitoka mkaburi
I don't know the way he was walking.
iko na buluka chini.
I don't know the way he was walking.
Tusome maandiko
Let us read the gospel
kusudi tuendelee.
so that we may prosper.
Some tu mu Jean pale ku 11 verset 44.
We're going to read John chapter 11, verse 44.
Ni huzuni sana na ni huruma sana.
It is very good.
Kanisa la Mungu, Mungu atusaidie.
Church of God, may the Lord help us.
Tushimame na tuweze kuwa uhuru.
Let us stand And be free.
Tufunguliwe ndani ya kila kitu.
Let us be free in everything.
Nous lisons la parole de Dieu dans le livre de Jean, le chapitre 11, le verset 44. Je lis au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Et le mort sortit, les pieds et les mains liés des bandes, et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-le et laissez-le aller, parole du Seigneur.
Parole du Seigneur, shangilia jina la Yesu.
Clap for the Lord.
Na mufu akafufuka.
And he resurrected.
Mufu akatoka ndani ya kaburi.
He left the grave.
Tuliongea kuanzia vendredi.
We talked from Friday
Presence ya Yesu ndani ya muji ya Lazaro ilikuwa solution.
that the presence of Jesus in the life of Lazarus was a solution.
Baba, unaweza ikala, Mungu akubariki baba. Ilikuwa solution.
It was a solution.
Ilikuwa juu ya kufanya quelque chose.
It was to do something.
Mais wakati anafika ndani ya mwingine akakuta watu iko wanalia.
And when he reached, he saw people crying.
Wakati anafika ndani ya mwingine akakuta watu walishakamata Lazaro, wanafunga mikono, wanafunga miguu, wanafinika kichwa yote, na wakenda mwingiza ndani ya kaburi.
When he reached, he saw people. They have taken Lazarus and tied the hands, also the feet, covered the head, and they took him in the graveyard,
Kaburi inaitwa lijiwe ya mrefu.
which was a steep stone,
Go. Lijiwe inakuwa na shimo ya mrefu inayoingia ndani, na wakaweka lijiwe pale wakisema, Lazaro yako imekwisha.
a stone with a deep pit that goes deep. And they placed the stone, saying, Lazarus, yours is done.
Ulisema nini?
What did we say?
Ulisema wale watu walifanya ile mavitu.
People that did that,
Kulikuwa ndugu wa Lazaro.
they were relatives of Lazarus.
Et le plus proche familier ya Lazaro, Marie et Marthe.
Mary and Martha also were there.
Et Marie et Marthe balikuwa bien informé qui est Jésus.
Mary and Martha, they were well informed who is Jesus.
Marie na Marthe balikuwa wanajua Yesu ni nani.
Mary and Martha, they knew who Jesus was.
Mais malgré Marie na Marthe kujua Yesu ni nani, yeye hana mwanzo hana mwisho.
Though Mary and Martha knew who Jesus was, he doesn't have the beginning, neither the end.
Yeye muvyake kwake na retard, yeye kwake hakuna retard.
He has never reached late. There is no late comers to him.
Quelque soit yatenda sahi, hata kesho atatenda, hata kesho yake atatenda.
Though the time has not, even tomorrow he can do. Even after tomorrow he can do.
Quelque soit 4 jours, 4 jours mbele ya Yesu haiseme kitu.
After 4 days, 4 days in front of Jesus, he does not say a thing.
Kuna mtumishi mmoja alituambia hapa, Yesu aliumba, oh, Pastor Dave, Yesu aliumba hii dunia kwa wewe unajenga nyumba kwa siku ngapi?
There is a man of God who said, Jesus, the Lord created the world for 6 days.
Unajenga nyumba kwa siku ngapi?
How long do you take to build a house?
Miaka na miezi.
Years and years, oh month and month.
Na sawa wengine bamalizaki. Kama unajenga unamaliza, shukuru Mungu. Ndio kwa maana kama unajenga unamaliza, leta action de grâce.
When you build and you finish, bring the thanksgiving.
Ni neema.
It's a grace.
Ibambie mtu mmoja alijengaka.
I know somebody who built.
Iko anajenga ni star.
He was building. He was a store.
Wakati kwa jengo mwenzake akasema, ah,
When he was building, the friend said,
ndiko yazotungelo kwa kusilisa te. Tindenge kukufa.
this guy is building and he won't end.
Haleluya. Na ni kweli yule mtu alikufa kumaliza ile nyumba.
And he died, he never ended the house.
Ni kusema kama unafanya kitu na kimaliza, shukuru Mungu.
That is to say, when you do something and end it, you should thank the Lord.
Tulikuwa tunaongea juu ya Marie na Martha penye balijua yale Mungu aliumba pendant 6 jours.
We are talking about Mary and Martha. They were those that the Lord created for 6 days.
Océan ikaumbwa pendant 6 jours.
The ocean was created for 6 days.
Lac Kivu pendant 6 jours.
The lake,
Tuangalie ma superficie ile mabitu hii. Continent ima continent pendant 6 jours.
let's see all these continents. They were created in 6 days.
Utaogopa nini?
Why should you fear?
Wakati unamjua kama una Yesu Kristo ndani ya maisha yako, utaogopa nini?
When you know that you have Jesus in your life, why should you fear?
Inakuletea boga ni shetani.
What brings fear is the devil.
Ni absence ya Mungu ndani ya maisha yako ndiyo inakuletea boga.
The absence of God in your life is the one that brings fear unto you.
Mais ukiwa kama Mungu iko ndani ya maisha yako, aliyeumba vitu yote ndani ya dunia, hawezi ogopa kitu hapa kudunia.
But if you know that the God is in you, the one who created everything, you can't fear.
Haleluya.
Amen.
Marie et Marthe bakakuwa influencé na groupe ya Bafarisie.
Mary and Martha, they were influenced. The rich Pharisees, they saw Pharisees, they influenced them,
Bafarisie bakaba influence, ikatuma banatupa imani yao.
and they left their faith.
Biblia Usitike kila mtu akindie ake kufariji. Usitike kila mtu ndio ake kufariji.
Do not allow anyone to come and recomfort you.
Haiko faraja ya kila mtu ndio itakuwa faraja.
It's not the comfortness of everybody that is going to help you.
Kuna faraja ya mtu mwingine itakuwa ni probleme kwako.
The other comfortness that is going to be a problem to you.
Kuna faraja ya mtu mwingine itageuka shida kwako.
Another comfortness is going to be a problem to you.
Nani anayekuwa mfariji wako?
Who can comfort you?
Mfariji wa kweli
The real comforter is Jesus.
ni Yesu Kristo. Na ikatuma bana precipitate, banafanya haraka haraka.
They precipitated. They do quickly.
Lazaro anafungwa makamba, Lazaro anaingiza mshimu, Lazaro anawekewa lijue, na banasema Lazaro bye bye,
Lazarus was tied. Lazarus went into the pit. Lazarus was placed in front of the stone. And he said, Lazarus, bye.
alesa retour.
Going without coming back.
Wapi banaweka Lazaro? Ndani ya kaburi.
Where did they put him? In a graveyard.
Kusema ndani ya kaburi ni mahali ya mateso ya umilele.
Saying a graveyard is where you suffer.
Mahali ya kaburi ni mahali kwenye hakuna tena tumaini.
A graveyard is where you do not have hope.
Ndani ya kaburi ni nafasi kwenye hakuna kazi.
It's where you do not have a work.
Apare moto ya umilele ndio tu activite iko ndani ya kaburi.
And the eternal fire, it is in the grave.
Après hakuna kitu ingine.
After the grave, there is nothing else.
Wanani walifanya hiyo? Wandugu ya Lazaro, warafiki.
Who did that? The relative to Lazarus.
Ndio kwa maana tulisema rafiki wa kweli ni Yesu Kristo.
That is why we say the real friend is Jesus.
Rafiki wa kweli ni Mungu.
The real friend is God.
Mwanaume anaweza kukuacha, baba anaweza kukuacha, mama anaweza kukukatala, bwana yako wa ndoa anaweza kukukatala, marafiki wanaweza kukukatala.
A man can leave you. A father can forsake you. A mother can forsake you. You can be forsaken by your husband. Friends can leave you.
Me kuna yule mwenye hawezi kukukatala, hata ndani ya kifo hawezi kukukatala, hata uitwe mauti hawezi kukukatala.
But there is one person who can never leave you, even in death. Even when you are dead, called Jesus.
Anaitwa Yesu Kristo. Ndiyo kwa maana alisema hata katika bonde ya mauti nitakuwa na wewe.
That is why he said, even in the shadow of death, I will be with you.
Unaogopa nini
What do you fear when you're with Jesus?
ukiwa na Yesu? Tufurahi.
Let us be happy.
Sepela, sepela, bitumba na Yesu akoti. Oh, sepela mwana Nzambe, bitumba na Yesu akoti.
Be happy, for the Lord has entered your problems.
Sepela, bitumba na Yesu akoti.
Yesu akoti.
Yesu akoti.
Yesu akoti.
Bien-aimé, uko na vita, furahi. Uko mtoto wa Mungu.
You're a child of God.
Vita inashimama.
The war starts.
Ufurahi.
Be happy.
Ujue kama ba adversaire bako Mungu anataka maliza.
No, the Lord is taking care of your enemies.
Haleluya. Wakati watu wanakuinukia, wanasimama, wewe mtoto wa Mungu umusifu Mungu, unajua yabo inaisha.
When people stand against thee, they stand. A child of God, praise the Lord, for you know they have is done.
Ndio kwa maana Musa aliambia Israeli, hawa wa Misri munaona hamutawaonaka tena.
That is why Moses said that to Israel, the Egyptians you are seeing, you will never see them again.
Kwa nini hamutaonaka tena?
Why won't you see them again?
Kwani wanasimama wapiganishe yule anayekuwa mchaguliwa wa Mungu.
Because they are fighting against the one who has been chosen by the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo kwa maana furahi.
That is why you should be happy.
Nao ndugu, wakati walifunga Lazaro, wanabeba Lazaro mkaburi, walifikiria Lazaro yake naisha, na Yesu naye kwa sema hapa nini ataonesha Lazaro kama mie ndio rafiki wa kweli.
When these brothers tied Lazarus, they took him in a grave. They thought for Lazarus is done. But Jesus said, I'm going to show Lazarus that I am the real friend.
Hapa nini ataonesha Lazaro kama upendo wa Maria, upendo wa Martha uko na mwanzo na mwisho, upendo wa Wayuda quelque soit biko na lia uko na mwanzo na mwisho.
I'm going to show Lazarus that the love of Mary and Martha, it has the beginning and the end. The love of Judah, it has the beginning and the end.
Mie ndio upendo wangu kwa Lazaro itakuwa upendo wa umilele.
That I am the love to Lazarus. My love is eternal.
Wakati walitupa Lazaro mshimu,
When they threw Lazarus in the pit,
kila mtu akarudia Lazaro, historia inaisha.
everyone said Lazarus is done.
Kuna ule anakuwa na upendo wa milele, sema rafiki yangu mulimweka,
But there is a person who loves eternally. My friend, where did you put him?
rafiki yangu mulimuweka,
Where did you put my friend?
bali kubeba wapi?
Where did they put you?
Kwa nini mnabeba yule anayekuwa uhai ndani ya mauti?
Why did they take the person who's alive into the grave?
Kwa nini mtu anayekuwa na uhai?
The person living.
Lazaro, après tout, Biblia inasema alikuwa rafiki wa Yesu.
Lazarus was a friend to Jesus after all.
Namna gani rafiki wa Yesu anajikuta katikati ya mauti?
How can a friend to Jesus meet himself in death?
Yesu hawezi itika.
Jesus can't accept.
Ndiyo Kwa maana hata shida kusimamia namna gani, hata probleme kusimame namna gani, kama unajua Yesu angali mu maisha yako, jua kama ule Yesu hataitika akuache ndani ya hiyo shida.
That is why though a problem stand against you, though it comes in which way, you know that Jesus is in your life. Know that he won't accept to leave you in that problem.
Na wakati Yesu alifika, mulimuweka wapi?
When Jesus reached, where did you put him?
Kuja uone.
Come and see.
Kuja uone Yesu.
Come and see, what does it mean?
Njoo response ile kabisa.
Is that an answer?
Kwa mulimweka hakuna jina.
Where did you put him?
Unaona kwenye baliweka Lazaro nabo peke bali kama ni nafasi ya suspect.
It doesn't have a name. They knew where they put him. It was a place of...
Kwenye baliweka Lazaro peke bali kama ni nafasi ya mubaya.
They knew that where they put Lazarus, it wasn't the real place.
Abezi kuambia Yesu, aseme Lazaro tulimuzika, tulimweka mkaburi. Sasa kwambia,
They couldn't say that we buried him.
Mari, wewe, Martha, wewe ndio unabeba Lazaro mkaburi.
Mary, you, Martha, you, taking Lazarus in the grave.
Ndio maana wafito kuya uone.
That's come and see.
Haleluya.
Jesus.
Kuya uone.
Come and see.
Yesu kafika,
Jesus reaching his soul.
jiwe, Lazaro yuko ndani.
A stone. Lazarus was inside.
Mtoshe juu.
Remove the stone.
Hapana, alishanuka.
Oh, he's smelling.
Mari, Martha, Lazaro kaka yako.
Mary, Martha, your brother Lazarus,
Harufu yake nyonogopa.
you are fearing his smell.
Mtu ni mtu.
A man is a man.
Mtu unajipigia kifua.
A human being that you are proud of.
Ule mtu unajipigiaka kifua.
The one you say, I'm proud of this one.
Mwenye unatumaka hata unaacha hata kuenda kukanisa.
The one who can make you not going at church.
Jua kama ule mtu urafiki wako naye ina mwanzo na ina mwisho.
Know that that person, your friendship with him has the beginning and the end.
Kuna mahali itafikia hata kupenda tena.
There is a place you will reach where he won't love you.
Mutoshe lijiwe.
Remove the stone.
Na wakati walitosha lijiwe, Yesu alinena neno.
When they removed the stone, Jesus spoke a word.
Na wakati alinena neno, Lazaro ndani ya kaburi, Lazaro akatoka ndani ya kaburi.
When he spoke, Lazarus said in the grave. Lazarus left the grave.
Kwa nini?
Why?
Lazaro alisikia
Lazarus heard.
sauti. Baba Fred alitufundisha, atuambia ufungulivu.
Father Freddie taught us, he said, the deliverance.
Mwanzo wa ufungulivu ni wakati unaanza sikia sauti ya
The beginning of the deliverance is when you start hearing the voice of the Lord.
iliyotosha Lazaro
What makes Lazarus to leave the grave?
ndani ya kaburi ni neno, ni maneno Yesu alisema.
The grave. It was the word that Jesus spoke, saying, Lazarus, come out.
Alisema Lazaro toka, na Lazaro akatoka.
And Lazarus left.
Eske unasikia kama maneno ya Mungu?
Do you listen to the voice of God?
Eske unasikia kama maneno?
Do you listen to the voice of God?
Maneno ya Mungu ni vita kwako.
The word of the Lord,
Maneno ya Mungu ni vita kwako.
the word of the Lord is a word to you.
Na ndio shida yako.
And that's your problem.
Jifunze kwanza kujitoa kusikia neno la Mungu.
Teach yourself in listening the word of God.
Mungu apewe sifa kwani quelque soit Lazaro alikuwa kufa, mais masikio haikukufa.
May the Lord be glorified. Though Lazarus died, his ears were listening.
Mu maisha ya kiroho acha baguse kila kitu.
In spirituality, let them take everything.
Nibakuachie masikio.
Let them leave for you their ears.
Wakati ungali nasikia sauti ya Mungu,
Whatsoever you are still listening to the voice of God,
ungali na neema ya kuwa restore mu maisha yako.
you still have the grace to be restored.
Wakati ungali nasikia sauti ya Mungu, mebaki kuwa wanafunga masikio yasike tena.
When you are listening to the voice, when they close your ears, that's your death.
Ile ndio kukufa yako yote ile. Kukufa mtu kwani wakati asikie tena.
The death of somebody is when he no longer listens.
Lazaro akatoka.
Lazarus left the grave.
Kia maajabu. Lazaro anatoka ye wote balisha kuko tembo asa Mswahili kumusokota.
Lazarus left the grave when he was
Balisha musokota ye wote. Lazaro koli.
tied like a language.
Niko apenda utiliser terme koli.
I love this language word.
Hallelujah.
Amen.
Donc Lazare, quel que soit kufufuka yake, Lazare, quel que soit kuwa uhai, Lazare hakukuwa na mamlaka ya kufanya kitu ama kuwa na mamlaka ya kufanya hatua ndani ya maisha.
That is to say, Lazarus, though he resurrected, Lazarus, though he was alive, Lazarus had not the power to stand. He had not the power to do something or making a step forward.
Na ndio ilikuwa chanzo ya kumfunga hiyo miguu.
That was the reason to be tied.
Bien-aimé, Yesu karibu ya Yesu, Yesu hana haja warafiki wa karibu yake wenye hawana mafaa.
Beloved, Jesus does not need people near him that no have importance.
Yesu hana haja marafiki karibu yake beliko marafiki mzigo,
He doesn't need people that will be the language to him.
barafiki koli.
People that lack languages.
Yesu iko na besoin ya batu biko ndani ya mouvement.
Jesus needs people that are moving.
Hiyo kwa maana tuona image ya kanisa ni wakati Israeli natoka mu Egypte, banaanza mouvement ya kutembea, batu wenye wanafunguliwa.
That's why you're going to see the image of the church. It's when Israel left Egypt, moving, walking, they were delivered.
Mais weye depuis uliamini Yesu uko tu vile vile, kibambazi.
But you, since when you believe the Lord, you are still the same. You are the wall.
Rabi ne change pas, ni we ule ule tu, leo, kesho, jana, milele na milele.
You do not change. The same. Yesterday, today, and forever.
Badilika. Mungu wa 21 jours akuguse.
Change. May the Lord of the 21 days let him touch you.
Mungu wa 21 jours akufungue.
Let him set you free.
Mungu wa 21 jours afanye unaendelea.
Let him make you free.
Acha tugusie kwanza habari ya kufungia, ya kufunga. Yesu akasema mumfungue.
Jesus said, untie him.
Bafungue nini?
To untie what?
Ni mikono.
The Lord needs it.
Yesu Kristo ana haja ya mali yako.
The Lord needs your wealth.
Haleluya.
Amen.
Sikia ndugu mpendwa, Mungu iko na haja ya mali yako.
Listen. God needs your wealth.
Mungu ana haja tu ya presence yako, hapana.
God does not only need your presence.
Mungu ana haja ya kuimba yako tu, hapana.
He doesn't need you singing,
Me Mungu iko na haja ya mali yako.
but he needs your wealth too.
Huyu ni mwana punda,
This is the donkey.
na mwana punda anamaanisha mali.
The donkey means wealth, of course.
Kwani hiyo wakati mwana punda alikuwa kama vile gari.
Because by then a donkey was like a car.
Wakati Yesu alitafuta ingia mu Jerusalem,
When Jesus was entering Jerusalem,
kama vile Jerusalem ilikuwa vile, na Yesu alikuwa na renommée, anaheshimiwa.
as Jerusalem, it was a city, and Jesus was respected.
Akona sio vema atembee tu na miguu ndani ya Jerusalem.
He saw it wasn't well for him to enter walking in Jerusalem.
Akona inabidi apande juu ya mwana punda.
He said he should go with a donkey.
Haleluya.
On a donkey, I mean.
Kusema mwana punda inamaanisha gari.
A donkey means a car by then.
Na Yesu akatuma mitume wake kama mwende katika kijiji ama village iko pembeni karibu,
And Jesus sent his disciples to go in the nearby city.
mtaona mwana punda amefungwa,
You will find a donkey which is tied.
na mumfungue mumulete.
Untie it and bring it.
Na kama kuko mtu atawauliza kwa nini mumemfungua, mumwambie mwenye naye, mumwambie Yesu ana haja yake.
And if they ask you, why are you untying it? Tell him or her, Jesus needs it.
Bwana ana haja yake.
The Lord needs it.
Haleluya.
Amen.
Ni mali ilikuwa inafungwa quelque part.
It was a world that was tied somewhere.
Mais Yesu alikuwa na haja hiyo mali.
But Jesus needed it.
Ni hali ya watoto wa Mungu wengi, mali yao inafungwa quelque part.
It's an aspect of many children of God. Their wealth are tied somewhere.
Donc iko mikono mitupu, iko uhai lakini hana mali.
They are empty-handed, but they are alive without wealth.
Pesa zinafungiwa, gari zinafungiwa, manyumba zinafungiwa, yake yote inafungiwa.
There isn't money. Cars neither. The houses the same. Everything that belongs to him is tied.
Leo katika maombi ya siku mbili tatu inabaki, omba Mungu mali yako iliyofungiwa quelque part iweze kufunguliwa, kwani Bwana ana haja yayo.
But today in our prayers of 21 days, you are going to pray the Lord. May your wealth that we are held somewhere, let it be untied, because the Lord needs it.
Bwana ana haja yayo.
The Lord needs it.
Iko kama vile historia ya Israeli.
It's like a story of Israel.
Wakati Farao aliacha watoto wa Israeli, aliwaacha wakuwe huru, aliweza kuwafungua, akawaambia mwende, lakini vifungo vyenyu,
When Pharaoh left the children of Israel, he set them free. He left them. He said, you go. But your wealth,
kondoo na ng'ombe zenyu zitabaki.
your cows, your donkeys will remain.
Farao akatafuta abaki na mali ya watoto wa Israeli,
Pharaoh wanted the wealth of children of Israel.
lakini kuona pale kulikuwa mtumishi wa Mungu Musa anajua maana ya mali.
But since there was a man of God, Moses, who knew the importance,
Ndugu mpendwa, tunajua maana ya mali yako.
you should know
Ukiwa na mali tutauzia Mungu parcelle facilement.
the importance of wealth.
Ukiwa na mali watumishi wa Mungu atavoyager facilement.
If you have wealth, men of God will travel.
Ukiwa na mali, pastor atavala koti ya hivi.
The pastor won't wear these suits.
Munaona hii koti?
You see these suits?
Munaona bei ya hii
You know the price of this?
5000 shillings.
5,000.
Kushonesha ni ngapi? Na mimi tu nionekane tu propre mbele ya watu.
Making it a suit. Me too also to be clean in front of people.
Juu mali yako inafungiwa.
Because your wealth is held somewhere.
Me mali yako ikifunguliwa, sina mimi ndaona unaleta mshashe.
But if your wealth is free, I will buy from the Kavera.
Haiko ya kilaka ya mshashe.
I want to buy the one.
Mungu afungule mali yako katika jina la Yesu.
May the Lord set your wealth free in the name of Jesus.
Ile yako yote ilifungwa ndani ya dunia hii.
Whatsoever is tied, your money which is tied, I am praying the Lord of this pulpit, the Lord of Moise the Lord of Samuel Kayungu, let it untie everything, everything that belongs to you.
Pesa zako zilifungwa ndani ya dunia hii. Ninaomba Mungu wa Israeli, Mungu wa Moise Mbiye, Mungu wa Samuel Kayungu aende afungue kila kitu yako yote ilifungwa, hata lukucha ya mali yako isibaki ndani ya mikono ya shetani.
If you came your wealth, it shouldn't remain in the hands of the devil.
Haleluya.
Amen.
Musa akamwambia Farao, nenda, taenda na vitu vyetu vyote.
Moses said unto Pharaoh, no, I will go with my wealth.
Kwani alijua maana ya vitu.
For he knew the importance of things.
Gari inafungiwa,
The car
vitu vyote vinafungiwa, ila mtu ni Mkristo.
is held somewhere, everything. But you're a Christian.
Tunaomba sana, tunasifu Mungu sana, yote tunafanya, me vitu vyote shetani anavikalia.
You pray so much. You praise the Lord. Whatsoever we do, but the devil is sitting on our wealth.
Acha nikwambie siku ya leo,
Let me tell you today,
inayoleta valeur maisha mtu,
what brings value in the life of somebody
balo wanasema kantu kubianza.
is what the Baluba calls katuku bianza, money.
Haleluya. Mwangle wanasema kantu kubianza mwangle.
Money.
Unasema tumani endelesha kantu kubianza.
Katuku bianza.
Pesa kumkono ndio kusema ni mwangle.
Money. Money in hands.
Haleluya.
Amen.
Kama una ile uko tusakuli, uko tusa Lazaro koli.
If you do not have that, you are like a luggage.
Toka ndani ya maisha ya Lazaro koli.
Live that life of Lazarus like a luggage.
Yesu akasema mumufungue.
Jesus said, untie him.
Mfungue mikono yake.
Untie his hands.
Lazaro akwe capable ya kufanya kitu ndani ya maisha yake.
Lazarus, let him be able to do something in his life.
Mkono wa Lazaro uko ndani ya activity.
The hands of Lazarus to be into activities.
Watoto wa Mungu, hii siku mbili tatu na baki, niko na kuomba,
Children of God, these remaining days, I am asking you,
tafuta ufungulivu wa mikono yako,
look for the deliverance of your hands.
tafuta ufungulivu wa kitu yako iliyofungwa.
The deliverance of everything that belongs to you.
Yesu aliingia mu Yerusalemu akaheshimiwa.
Jesus entered Jerusalem. He was respected
Kwa nini? Kwani walifungua punda akapanda juu ya punda.
because they untied the donkey and he sat on it.
Wakati alipanda juu ya punda, wamama bakashangilia, bakamtandikia bikwembe.
People were clapping.
Na angekuwa mtu tu simple, sama bangi juwaka.
People made their kitenges.
Mesa walionaka sasa, huu ni nani mwanapanda kupunda?
When they saw the donkey, they said, that's him.
Njoo. Gari yako ifunguliwe.
Your car, let it be free.
Nyumba yako ifunguliwe.
Your house, let it be free.
Safari yako ifunguliwe.
Your traveling, let it be free.
Voyage yako ifunguliwe.
Your traveling, let it be free.
Pesa yako ifunguliwe.
Your money too.
Biashara yako ifunguliwe.
Your commerce.
Yako yote ifunguliwe.
Everything's,
Mikono ya mtu ikifunguliwa, ile yote anafanya inaenda mbele.
if when your hands are untied, whatsoever you do will prosper.
Ile yote anagusa inaendelea.
Whatsoever you touch, it will prosper.
Ile yote anapanga inaendelea.
Whatsoever you do, it will prosper.
Kuko watu leo ndani ya kanisa wa Kristo, hii mikono hii, ombea mikono yako ndugu.
Where are you in church? Pray for your hands.
Tuombe mikono yetu.
Let's pray for our hands.
Tuambie Mungu kazi ya mikono yetu ifunguliwe.
Let us tell the Lord
Kile kyote anagusa lazima kikufe.
everything we do.
Mikono yako ishakuwa sa esprit de mort.
Your hands is like a spirit of death.
Ukigusa kitu hata kiko uhai.
When you touch anything, though it's alive,
Hii tu, hii sahani tu hii mupati.
even a plate,
Ukimupa kwa mikono chini pa.
if you give somebody, it's broken.
Patia tu makuta kidogo.
Give him money,
Kumkono hivi makuta zishapotea.
it has disappeared.
Yote anapatia tu aguse vola, alishapiga gari mkibambazi.
Give him to drive a car.
Patia tu contact aguse kuvola.
Just give him that car to drive.
Alishaitupa mkibambazi.
It's in our wall.
Ndio maana tupatia yake mtu vola huyo. Tunaangalia mtu esi anafunguliwa ni haiko mfungwa huyo.
That is why I don't give my car anyhow.
Ukipatia mfungwa gari yako anaenda ibomoa.
When you give your car to somebody, you can be driving a car,
Yo unaweza kuwa unayotembeza gari. Mais ndaangalia usi spiritualite yako.
but I'm going to see your spirituality.
Haleluya.
Amen.
Naangalia usi spiritualite. Eske mtu ukimpatia gari atafikisha kweli?
I'm going to see your spirituality.
Haleluya.
Amen.
Hii mikono hii
Our hands
ina mambo mingi.
has many things.
Mikono ina mambo mingi.
It has many things.
Sasa habari sasa ya miguu. Miguu.
The feet now.
Lazaro anafungwa mikono.
Lazarus was tied in.
Ni kusema alikuwa kwanza kilema ya mikono, si vile?
He never had the hands.
Tuseme kwanza hakuwa na mikono Lazaro. Juu mikono inafuko saa tu hauna nayo.
He never had the hands. When they tie it, it's like you don't have it.
Tena wanaifunga hivi. Utafanya nini?
What will you do?
Utafanya nini?
What will you do?
Kisha tena wanakamata miguu kwa wanaitia fasi.
Even the feet tied.
Ni kusema hautaenda fasi,
That is to say, you can't go anywhere.
hautafanya hatua, quel que soit bien-aimé, maahadi za Mungu juu yako, wingi ya maahadi zenye ziko juu yako, kama miguu yako inafungwa fasi moya, hauwezi fikia kwa ahadi zako.
You can't make a step. Though the promises of the Lord on you, many of promises that you have in you, if your feet are tied, you can't reach to your promises.
Hakuna yale unaweza fikia ndani ya maisha wakati miguu yako ingali inafungwa.
Nothing you can do in your life when your hands are tied.
Haleluya.
Amen.
Anasema aitu ndio Israel kusudi bafike mte promise yenye Mungu alibaadia.
Israel reaching in the promised land that the Lord promised them.
Nini ilibafanya bafike pale?
What made them
Ni miguu. Kutoka kwa Farao kwenda Kanani.
leaving Egypt to Canaan?
Baliruka mndege, balitembea, balifanya hatua mpaka bakafika pale.
They walked, make steps after steps.
Ni kusema miguu yako inaweza kukufikisha mwahadi ya Mungu.
That is to say, your feet can make you reach in the promise of the Lord.
Na kama miguu yako haitembei, quel que soit ahadi za Mungu juu yako, hauwezi fikia ahadi za Mungu.
If your feet are not walking, those are promises of the Lord on you, you can't reach.
Abraham iliyemtosha katika nyumba ya baba yake, nyumba ya laana, ilikuwa ni miguu.
Abraham, what made him to leave the house of his father? The house of his father. It was his feet.
Wakati Mungu alimwambia Abraham, toka katika kizazi ya baba yako,
When the Lord said unto him, leave your family,
Abraham alitoka, alitembea, akaenda, akaenda, akaacha nyumba ya babake kule, akaenda miguu.
Abraham left. He walked. He went. He went. He left the house of thy father and he left walking.
Miguu
The feet.
iliyofanya Abraham afikie ahadi yake.
What made Abraham to reach his promise?
Wakati Mungu anamwambia nitakufanya kwa baba wa kizazi wa taifa kubwa, iliyofanya Abraham afikie ilikuwa miguu.
When the Lord told him, I will make you the father of a great. What made him reach it?
Mungu anamwambia Abrahamu, uende katika mji nitapokuonesha Morija, katika mji nitapokuonesha katika kilima Morija, unitolee mtoto wako wa pekee Isaac.
The Lord said, go in Moriah and offer me your only begotten son.
Biblia inasema Abrahamu akalamuka asubuhi, akafunga vitu vyake akaenda.
The Bible said Abraham woke up in the morning, he took his things and went.
Miguu.
Your feet.
Ni miguu ndio ilifanya Abraham aweze kufanya, aweze kusonga na aende.
The feet are the ones that made Abraham to make a step and prosper.
Nikusema kama miguu yako inafungiwa,
If your feet are tied, you can't do anything.
hawezi fanya kitu. Hawezi enda fasi.
You can't go anywhere.
Unaweza risikia kulungulia hata munyumba.
You can even get burnt in the house.
Unaweza kufia kwenye huko.
You can even die where you are.
Uko kilema.
Because you are a lame person.
Uko kilema. Uko kisheta.
You are a lame.
Kisheta? Nasema kisheta.
Kiwete.
Kiwetu azikana kisheta Mswahili mzuri.
Kiwete.
Ema maidi. Nasema kisheta kiwe. Kisheta njoo ule. Donc kisheta utembea.
A lame, you do not walk.
Swati bakwenda kunyangula.
They carry you.
Bata kunyangula mpaka siku gani?
They carry you up to when?
Na ule mwana kunyangula kesho atachoka.
Because the one carrying you, he will be tired tomorrow.
Mais malgré kuomba, malgré kufanya yote unafanya, wakati miguu inafungua ni shida.
But if you pray, though you pray, when your feet are tied, that's a problem.
Ni miguu yako.
Your feet.
Mungu Yesu akaona miguu ya Lazaro inafungiwa.
Jesus saw the feet of Lazarus were tied.
Miguu ya mtu inafungiwa ni miguu gani?
The feet of someone who is tied, which kind of feet?
Watoto wa Mungu wengi ndani ya kanisa miguu yao inafungiwa.
Many children of God in church, their feet are tied.
Kushimama tuende tu kukanisa, alama ya kwanza.
Just standing and go at church, the first sign.
Kushimama tu kwenye huko uende kukanisa.
Stand where you are and go at church.
Ausikie kuna unageuka kisheta.
You become a lame.
Huko asikie uko kilo kushimama kwenye huko.
You find yourself, you are heavy.
Miguu yako iko tayari kwenda mubitu vingine.
Your feet are ready to go in other things.
Kwenda zunguruko, unaweza zunguka vile mzima kwa zunguruko kwa zunguruko.
Go walking around the whole city.
Meso inataka uende kukanisa, unageuka kisheta.
But when it's time to go to church, you become a lame.
Haleluya. Hausonge mbele tena ugie mkanisa.
You do not go forward again.
Sasa utafikia ahadi zako, ahadi zako na Mungu utazifikia namna gani wakati miguu yako haikupermettre mjogelee Mungu?
How will you reach your promises? How will you reach your promises when your feet do not allow you?
Wakati miguu yako haikupermettre mjogelee Mungu, utafikia ahadi zako namna gani?
When your feet does not allow you to go to the Lord, how will you reach your promises?
Miguu yako inakupermettre kubitu bingine.
Your feet allow you to do your things.
No shetani anakupermettre miguu yako iwe iende kubingine.
The devil allow you to do your things.
Me kuenda kubya Mungu ni shida.
But going into godly things is a problem.
Na inawezekana hata kufika kukanisa kwa wakati ni shida kwako.
It may be. Even reaching a church in time is a problem.
Omo angali kwanza seri yako yote kishaisha.
You should watch your whole series.
Unaona ushakuwa muretari ya kweli, njo unashimama.
That's when you stand and go.
Haleluya. Nabakia na 10 minutes, niko malizia hapa mu 10 minutes. Kwa malizia mu 10 minutes. Njo unashimama.
We are remaining with 10 minutes.
Miguu yako inafungiwa.
Your feet are tied.
Hawezi fika kwa ahadi zako
You can't reach your promises
wakati miguu yako inafungiwa.
when your feet are tied.
Na Mungu hawezi tembea na wewe.
The Lord can't walk with you.
Ndio kwa maana Mungu aliambia wa mitume mumfungue na mumwache aende.
That's why the Lord said unto the disciples, untie him and let him go.
Ayubu alivivre ile kitu. Ayubu alivivre ile maneno.
Job lived the things.
Na Ayubu akaambia Mungu mpaka wakati gani?
And Job said, up to when?
Mu Job 13:27, utaendelea kufunga miguu yangu
In Job 13:27, up to when will you continue
na kuweka mpaka kwa hatua zangu?
tying my feet and making a barrier in front of my steps?
Sema Ayubu akaona Mungu anamwekea mipaka ya kusema hawezi endelea.
Job saw the Lord is making the borders. He can't go forward.
Ayubu akaona Mungu anamfunga miguu.
Job saw that God is tying his feet.
Ni kusema mateso yote Ayubu alipitia, Ayubu aliona kama Mungu anafunga miguu yake na Mungu anamwekea mipaka asiendelee.
All his suffering. Job said that the Lord is tying his feet and putting borders in front of him.
Haleluya.
Amen.
Miguu yako ifunguliwe katika jina la Yesu.
Your feet, let it be untied in the name of Jesus.
Miguu yako ifunguke katika jina la Yesu.
Let them be untied in the name of Jesus.
Neno la Mungu inasema mahali popote miguu yetu itakanyaga atatupatia hapo.
The word says, wheresoever our feet will reach, you will give us the possession.
Mahali popote tutakanyaga kutakuwa kwetu, tutakuwa na possession ya hiyo mahali.
Wheresoever we shall touch down, it will be our possession. We shall have the possession of that place.
Utapakanyaga namna gani kama utembee?
How will you reach there if your feet are tied?
Haleluya.
Amen.
Miguu yako inafungwa katika kiroho.
Your feet are tied spiritually.
Inayoitwa mambo ya Mungu,
Things of God, neither.
Kumjogelea Mungu, Kutafuta uso wa Mungu, Kwenda kuomba Mungu, Kwenda kurepetition, Vitu vyote kwako miguu ina vitu vyote kwako juu ya kazi ya Mungu miguu inakatala.
You don't approach the Lord. You don't talk to the Lord. Going to praise is a problem. Going where is a problem. Everything of yours in the work of God, the feet are refusing.
Utapata hiyo vitu namna.
How will you reach your promises?
Ndiyo kwa maana katika siku mbili na baki tuombe ufungulivu wa miguu yetu.
That is why in these 2 days remaining, we are going to pray for the deliverance.
Tuombe.